Ya Afrika itaipatia Tanzania mikopo yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 180. Hizi ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 414.07. Kiasi hicho cha mkopo ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya mzunguko Dodoma yenye urefu wa kilomita 112 kwa kiwango cha lami, pia uboreshaji wa miundombinu ya huduma za jamii. Barabara hii ya mzunguko, wengine Kiswahili chake huwa wanasema ni barabara za pete kwa sababu ni ring, inaizunguka Dodoma. Itakuwa na urefu wa kilomita 110.2 ikiwa ni barabara ya njia nne. Hili ni vizuri likaeleweka sawasawa. Picha ile pale ndo mfano wa barabara itakavyokuwa ya njia nne. Pale katikati wataalamu wao wanaita kahayaleni, kasehemu ka uwazi. Mbele ya safari huko ndo barabara za mwendokasi zinapita humo, panaachwa kwa ajili ya uendelezaji wa baadaye, lakini itakuwa kwa mtindo huu hapo mnaouona hapo, njia nne kwa kilomita 110.2. Kwa wale wa Dar es Salaam na mnaosafiri mara nyingi Dodoma na Morogoro na maeneo mengine kupitia barabara ya Morogoro, kutokea Dar es Salaam katikati kwenda Kimara kuna barabara ya njia nne. Ndicho tunachokiongelea, barabara ya namna hiyo kwa kilomita 110. Maana yake ni kutokea karibia Dar es Salaam hapo ukafika Kibaha nani Chalinze. Ni barabara ndefu, tunashawishika kusema ni kati ya barabara ndefu kabisa kwa eneo letu la Afrika Mashariki. Nadhani tutakuwa wa kwanza. Ninashawishika kusema hivyo, sithibitishi, ila ninashawishika kusema hivyo. Kupitia mikataba hii, Benki ya Maendeleo ya Afrika itatoa kiasi cha dola za Marekani milioni 138 kupitia dirisha la Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB window, na dola za Marekani milioni 42 zitatolewa kupitia mfuko wa African Growing Together Fund, mfuko wa serikali ya China unaosimamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ninapenda kutoa shukrani za dhati za serikali kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za uwekezaji katika miundombinu ya usafirishaji itakayoiwezesha Tanzania kufikia azima yake ya kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kusini mwa Afrika. Uwekaji saini wa mikataba hii miwili utaongeza kiasi cha fedha ambacho kimetengwa na benki kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa barabara nchini Tanzania kutoka dola za Marekani milioni 858.16 hadi dola za Marekani bilioni 1.038 ambazo zinakadiriwa kuwa ni trilioni 2.39. Hizi ni shilingi za Tanzania. Ninayo furaha na kukiri bila shaka kuwa mchango wa benki katika sekta ya miundombinu umekuwa wa ufanisi na matokeo yake yamekuwa ya kuvutia. Pamoja na hayo, benki imeonyesha utayari wa kufadhili ukarabati wa barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga kwa kiwango cha lami na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato ambapo tayari maandalizi yake yameshaanza na yanaendelea. Iko barabara nyingine tuko kwenye mazungumzo mwishoni, ujenzi wa kiwango cha lami barabara kutokea Bagamoyo Makurunge, eneo lenyewe inaitwa Makurunge, kupitia Sadani Pangani mpaka Tanga. Barabara hii na yenyewe iko kwenye taratibu za mwisho na wenzetu Benki ya Maendeleo Afrika tayari wapo tayari kuisaidia kuikopesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikopo yenye masharti nafuu. Upo uwanja wa ndege Dodoma Msalato, na wenyewe umekuwa ukitajwa tajwa kwenye vyombo vya habari, na lenyewe ili naomba niliseme kuwa Benki ya Maendeleo Afrika tayari wameshaturuhusu kutenga hela kutupatia fedha za mkopo wenye masharti nafuu kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato Dodoma. Utakuwa ni uwanja mkubwa wa kimataifa. Na ni vyema vizuri ikafahamika kipindi tukiwa tunauchukua huu mkopo kama ilivyo kawaida yao African Development Bank, pia huwa wanaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchangia walau kiasi kidogo Kama mchango wao wanaita counterpart fund asilimia 15 nafikiri. Kwa hiyo serikali ya Tanzania pia na yenyewe itatoa mchango wake kwenye mradi huu wa kiasi cha bilioni 82. Bilioni 82 ni hela kidogo tu, nafika bilioni 100. Kwa hiyo serikali ya Tanzania itachangia mchango na yenyewe kiasi kikubwa tu cha fedha. Kwa hiyo inaunga mkono jitihada za Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine na kwa kujitoa kwao tumefanikisha kusainiwa leo kwa mikataba hii. Ni matumaini yangu kwamba moyo huu wa kujitolea kwa juhudi na maarifa utakuwa endelevu na hata kwa siku zijazo.
The project will greatly improve the mobility of goods and services around the country's capital city, Dodoma. More importantly, the project will greatly improve regional cooperation and integration within the East African region and beyond. This is because, as the Permanent Secretary of Treasury reminded us, the road lies at the intersection of two very important continental corridors passing through Tanzania. First, the Trans-Africa Highway corridor that connects Cape Town in South Africa to Cairo in Egypt, and two, the Central Corridor, which connects the port city of Dar es Salaam with the rest of the country, as well as the neighboring countries of Burundi, Rwanda, Uganda, and the Democratic Republic of Congo.
Salaam yanaweza kuwa napita hiyo kutokea Singida, na magari yanayoenda Singida yanaweza kutumia njia kutoka Dar es Salaam kwenda Singida kuwa ume bypass Dodoma, na ndio maana inaitwa Outer Ring Road. Hii mnayoona ina XX ni barabara au ni SGR ndio itapita humu ndani, na humu ndani hii ni ndani ya mji wa Dodoma. Kwa hiyo sasa hii barabara nayo itakuwa na kilomita 60 na ndio itakayojengwa kama vile. Lakini ili kuifanya Dodoma iwe more attractive na more easy in transport, serikali inafikiria pia kujenga inner ring road. Inner ring road hii tunayozungumza ni outer, ni inayopita nje, lakini kutakuwa na barabara ya inner inayopita maeneo haya na itakatisha hii reli mara tatu, na hapo patakuwa na flyovers. Sasa tuko katika juhudi ya kuifanyia design vizuri ili tujue gharama yake na serikali iweze kutoa, na tuko mbele sana.